Tunajifunza juu ya nini? Ya ukatili. Yaani ni ile jambo au ile kitendo ambacho unamfanyia mtu bila ridhaa yake, yaani hajakuruhusu. Kwa mfano kwenye jamii mbalimbali, tuseme Wamasai, tuseme kuna aina kuu nne za ukatili, si ndio? Kuna ukatili wa kingono, si ndio? Ukatili wa kingono ni ule ukatili ambao tuseme kwa mfano mtu tuseme anakubaka, si ndio? Ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni ule ukatili ambao tuseme nyumbani kwenu, si ndio? Tuseme mama yako au baba yako, yaani tuseme unamwelezea shida zako au hakuelewi, yani kama hataki kukusikia tuseme. Kumbuka sisi ni nini? Ni wasichana, si ndio? Unaweza mtu akachapwa sehemu ambazo sio nini? Sio sahihi. Sisi tunavyofahamu sisi kama wasichana, si ndio? Hauruhusiwi kupigwa nini? Hauruhusiwi kupigwa matako, si ndio? Sasa mtu anapokupiga usikute huko kwenye hali au uko kwenye hali fulani, anakuchapa, anakusababisha nini? Anaweza akasababisha madhara mengine. Tumeelewana? Ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi ni ile ukatili ambao tuseme wewe kama mwanafunzi, si ndio? Uko hapa shuleni au wakati unapoenda likizo au ulipokuwa nyumbani hujapewa kitu chochote. Kwa mfano hujapewa pedi, haujapewa mafuta, haujapewa nini, unakuja kuathirika hapa shuleni. Tuseme wakati unaporudi shuleni hauta focus, yani hautakaa vizuri. Tuseme unataka uelewe, unasoma, hautaelewa, maana utawaza kuwa hauna, sijui sina kitu fulani, sina daftari, sina kalamu, unawaza tu hivyo. Tumeelewana? Ukatili wa kisaikolojia ama kihisia. Ukatili wa kisaikolojia, yaani tuseme wewe kama mwanafunzi unakaa shuleni, tuseme yani kila kitu ni wewe, yani ukikaa yani kila mtu yani kusemwa ni wewe, kuchekwa ni wewe, yani mtu anakusema tuseme anakusema kwa mabaya, hamna mtu anayekufanyaje, anayekunenea mema au anayekunenea mazuri. Utakuwa sasa unaanza maana, unasoma maana ya culture. Culture unasema sijui, unaanza kusema sijui utamaduni, sijui nini, sijui maana tradition, sijui nini. Unaanza kusoma. Wakati unavyosoma vitu vinavyokuja ni nini akilini? Unawaza fulani sijui leo Joana ameniambiaje? Nani anaweza kutuambia sababu za ukatili?
Umaskini.
Umaskini. Mwingine?
Malezi mabaya.
Malezi mabaya. Mwingine?
Wivu.
Wivu. Mwingine?
Ukosefu wa elimu.
Ukosefu wa elimu. Mwingine?
Mila na desturi zilizopitwa na wakati.
Mila na desturi zilizopitwa na wakati. Kuna mwingine?
Tamaa.
Tamaa.
Uhuni.
Uhuni.
Ulevi wa kupindukia.
Ulevi wa kupindukia. Umaskini unaweza ikasababisha kuleta ukatili. Kwa mfano kama mimi hapa tuseme niko nyumbani kwetu. Wakisema tuseme kwa kijana. Kamekuja kanaleta ng'ombe, kanaleta nini nyumbani, si ndio? Yaani mzazi hapo ndo amepata space, amepata nafasi. Yaani hapo amepata hela, si ndio? Yaani nasukuma kama nini?
Gogo.
Kama ng'ombe.
Gogo. Kondoo.
Unasukuma kama kondoo, unaenda ukapate matatizo, ukapate taabu, ukapate changamoto, utajua hujui, lakini hela ameshaingiza, si ndio? Malezi mabaya Tunajua ya kwamba tuseme kama mimi hapa au kama wewe hapo nyumbani kwenu mama yako na baba yako au ndugu zako hawajakufunza kitu chochote, si ndio? Maana wanasema kuna elimu ya nini? Ya makuzi. Unakuja kuwa stage fulani kuitwa tuseme binti, umekaa hujapewa elimu yoyote na wazazi wako, unakaa tu, baadaye itakuwa ni rahisi kufanyaje? Kuathirika. Unapofika hiyo stage unatakiwa ufanyaje? Uelimishwe na mzazi wako, akuelimishe kwamba hii stage unakuja kufanyaje? Unakuja kupata nini? Hedhi, sawa? Unapita tuseme mtaani, we kazi yako ni kuzurura tu, ni kuzurura na kasketi kako kafupi, sijui nini, alafu sijui ni kwa na yani umevaa tu ovyo ovyo. Tunajua ya kwamba wavulana mtu anavyotamani yani tuseme mtu akikuona, yani anakuona kijinsi tu ulivyo, anasema huyu tayari. Ujiheshimu wewe kama wewe, ufanyaje? Uwe na confidence. Sio mtu akakwambia chukua chipsi na unaanza sijui unaanza kila staili unamtolea ya nini? Kaa serious. Tunaambiwa ya kwamba mtu, yani mtu kama mtu, tuseme akikuona kwanza jicho tu akikuangalia anasema hapa hamna kitu, hapa sifanyaje, sipati chochote. Kwa hiyo tunatakiwa tujifanyaje? Tujitulize, subiria wakati wako ufike, utaenda huko na utaona, yani sio kwamba sio hizi za kubahatisha bahatisha, sijui mara kichakani mara wapi. Unaweza ukajifanyaje, ukajituliza wewe kama wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyaje? Tujitulize sisi kama sisi.
Objective.